Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Maswali 10 muhimu kwa masheikh wa dini ya Bin Ibadhi. Swali la kwanza: makhalifa walioahidiwa katika Suratun Nur sura 24 na aya yake 56, wa'adallahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa allazina min qablihim. Hao makhalifa ni akina nani? Hiyo ni A. Na kipengele cha B, makhalifa waliochaguliwa kabla yao ni akina nani? Na C, je, waaminio wanaweza kumwondoa khalifa wa Allah kutoka cheo chake? Swali la pili, kwa nini mababu yenu walimuasi Amirul Mu'minin Khalifatul Muslimin Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, na kisha walitengana na kupigana naye, bali walimasi na walimkimbia? Swali la tatu, Amirul Mu'minin Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kukubali suluhu na Amir Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu, je, alibaki muumini au akawa kafiri, zalimu na fasiki? Swali la nne, masahaba waliokuwa pamoja na Khalifatul Muslimin Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu ni waaminio au mafasiki, wazalimu na makafiri? Swali la tano, ambele ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, kitabu chenu kiitwacho Musnad Rabi bin Habib kina uzito gani? Swali la sita, nani alikuwa mwanzilishi wa dini ya Kiibadhi? Na kipengele cha B, Abdullah bin Ibadhi ana huduma zipi za kielimu na za kidini? Na vile vile huyu mzee Ibadhi, mzee mwenyewe Ibadhi alikuwa Muislamu? Na je, alitoa shahada? Kama ni hivi basi naomba ushahidi. Swali la saba, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba atakayefariki bila kumtambua imamu wa zama atakufa kifo cha ujinga. Siku hizi imamu wenu mzima ni nani? Au mnaendelea kufa kifo cha ujinga tu? Swali la nane, lini mlianzia kusali sala ya Ijumaa? Na kwa nini makarne na makarne umliasi amri ya Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusali sala ya Ijumaa? Na siku hizi kabla miaka 50 tu, wakati mumeanza kusali sala ya Ijumaa, je, mumeanza kusali sala ya Ijumaa sawa na amri ya Mungu na sunna ya Mtume, au kwa sababu ya hofu ya bakora ya mzee Kabusi marehemu? Swali la tisa kwa maibadhi, kwa nini mlilazimika kubadilisha badilisha jina la dini yenu kama vile Khwariji, Ibadhi, Ahlul Istiqama, Ahlud Dawa, Jamaatul Muslimin na Haki kwa Dalili? Yani baada miaka michache mnabadilisha jina la dini yenu, sababu yake ni ipi? Swali la 10 la mwisho, sawa na imani yenu inayoitwa Baraa, je, mnaona thawabu kuwatusi na kuwashutumu Wapinzani wa dini yenu, ingawa wawe makhalifa na masahaba na watawa wa umma? Haya ni maswali 10 muhimu sana kwa waibadhi kutoka Sheikh Durrani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.